Onya mara ya kwanza, mara ya pili mkataa. Mtu aliye mzushi, mtu mzushi ni mtu wa kugonganisha, ni mtu wa kuleta uongo, ni mtu wa kupiganisha, ni mtu wa kutenganisha, ni mtu wa kuona fulani si mwema kwa fulani, ili yeye aonekane, lakini anakutia kwenye tanzi usiyeweza kutoka ndani. Mtu mzushi, wakati ambapo unapoona yule mtu anapokuona baraka zako ziko barabarani na kuzipokea, anajaribu kila mbinu ya kukutoa katika msingi hizo baraka zikuache. Na huo sio ndio utumishi wa Mungu, huo ni upotovu wa Lucifer. Na ndio mara nyingine Lucifer huwa anataka wale watu waliookoka wawache watoke kwa Kristo waingie. Unajua, unavyokuwa umeokoka uko ndani ya Kristo, na tena unaondoka unarudi unaingia kwa Lucifer, hautarudi kwa Yesu tena. Lakini kama hujaokoka wewe kwa Lucifer, ni rahisi kuondoka kuja kwa Kristo. So Yesu yuko kwa kuweza kututengeneza sisi na anatutenga kwa Lucifer ili tupate kusimama, kazi yake itendeke ndani yetu. Halo. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo sio amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, hiyo ndio amen. Tena mrudie tena mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Mngekuwa mnasema amen kama hii jamani, si Yesu angekuwa anakaa hapa asiende mbali. Lakini mnasema ni kama mko kwenye shimo. Na Yesu anatupenda. Hello. So Yesu anatuambia vizuri kwa Tito kwamba mtu wa namna ile tusikubali hata kula pamoja naye. Ni vile Amatesha alipoingia Illuminati, sasa akataka mimi nimpende, na kwa kweli siwezi. Hata ukiniletea pesa ngapi siwezi. Try me. Kwenda kwa Lucifer naye kuja na pesa yangu, niambie pesa vipi lazima kwa Lucifer. Wewe kama unajua. I can't. Mungu ananiambia hizi pesa ni za Lucifer, wachana nazo. Na huwezi kuwaambia pesa za Lucifer uleta hapa. Maana utakavyoomba mapepo zote zinafanya nini? Zinaenda. So Bwana anatuambia tuepukane na watu waliye wa udanganyifu, ili neno la Kristo libaki na sisi. Anatuambia kisha mkataa, anasema ukijua ya kuwa mtu kama yule ama kama huyo amepotoka tena ametenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Mtu kama huyo tayari ameshajihukumu hatia yeye mwenyewe. Anatuambia Kristo anatuambia mtu kama yule usikubali, tayari ameshatenda dhambi na amejihukumu yeye tayari kwa yale anayotenda, ili Yesu azidi kutenda mazuri ndani ya sisi wenyewe. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale waliyependa mambo ya uzushi na kuongea kinyume. Watu kama wale nataka niwaambie tafadhali, sio sasa kwa nyumba hii. Nyumba hii tunataka kuongea njia halali ya Kristo Bwana na kujengana. Kila mmoja abarikiwe kwa wakati ufaao. Kila mmoja abarikiwe kwa siku yake jinsi Bwana amempatia. Kuna wale wanateseka nje na wanahitaji msaada, lakini mtu akuwapeleka mahali kuna msaada hapana. Lucifer anatengeneza maagents wake waharibu mazizi yaliyo ya Kristo, lakini wanafanya kazi bure. Hakuna chochote kitakachoweza Mungu aishie kwa Roho Mtakatifu. Hakuna. Hata ukienda kukusanya mapepo zote ulimwengu mzima yataondoka. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu apewe sifa. Maana kazi ya Mungu hakuna atakayeweza kuivunja. Unavyoshindana na kazi ya Mungu usionekane, unavyoshindana na watumishi wa Mungu usionekane, unapigana na Mungu. Maana kazi ya Mungu haiwezi kuvunjwa na yeyote yule. Na ndio Mungu anatuambia uwakemee kwa ukali ili wapate kusimama. So Mungu anataka niwakemee kwa ukali upate kusimama. Unabii usiokuwa na sura nyumba yetu, we don't like it. Hata kuna wengine walichukua wengine wakapeleka kwa madevil worship, wakasema tumepeleka, wakaangalia ule mtu anaitwa Kagame huko Tanzania, huko Uganda, akatoa watu hapa, wakapeleka kule Uganda. Baada ya kupeleka, akiwaona kama ameimprove, na ndio huyo mtu akakuwa mchafu zaidi. Even the wife has been complaining. Bishop akiingia tu kwa nyumba, sisi wote tunaanza kuumwa na kunguni, kila kona kunguni imejaa. Na ndio imefanya that guy he don't come back to the church because why? Anakuwa shame. Manake namuuliza. Sasa hivi ukipotosha tu mtu kumtoa kwa barabara hapo na kuna kecha namuuliza. Nenda leta ule mtu hapa kwanza. Because wewe kazi yako ni kupotosha mtu aende katika shimo, wewe urudi kando. Hii sio nyumba yetu. Hii ni nyumba ya kutaka kila mmoja apate kuwa na blessings. Ndio na kupembeleza hata utoe sadaka kubwa, alitakupembeleza ati kwa sababu unapotosha mtu. Hata ulete gari unipatie, nakwambia rudi na vyombo. Mwenye ulienda kutupa kwenye giza. Maana tunahitaji neno la Kristo Bwana lipate kusimama miongoni mwetu sisi litende kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo apewe sifa. Na wewe usipende eti umesimama na yule mwenye anataka kusimama kumwangusha. Na ndio wanasema yule mwenye anataka kuangusha aliyesimama ni yeye afunge nini? Jiwe la kusaga atupe baharini. Yaani Mungu anasema hauna mazuri kwake kwa sababu anapotosha watu wake. Na hii nyumba tunataka tujiombee, tunataka tuombe Mungu. No, tunataka tujiombee. Sio tuombee nyumba hii, tujiombee sisi. Mungu aje kwa sababu yetu sisi. Na tende kazi kwa sababu yetu sisi. That's all. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka maswali ya upuzi tuachane. Mambo ya kuongea ya mishene tuachane. Tumasengenyo wingi tuachane nayo. Tuvitina wingi tuachane nazo. Mmeacha, mmesema kwamba niliacha mimi si mwenye dhambi, sifanyi shughuli pombe, sifanyi uasherati, sinyang'anyi watu, mimi si mwizi, lakini ruvitina. Tunaelewana? Kitu gani? Ruvitina, uongo mwingi, kutaka kujipendekeza tena kwa fulani, meno natoa laini, unaanza na kusmile. Wewe endelea, uko salama eh? Unaanza kuongea maneno maneno, ukiona mwenzio anataka kuinuliwa, unasikia uchungu. Wewe haupasi kusema wewe ni Mkristo. Mkristo mzuri, kila mmoja akiinuliwa anasaidia yule mwingine asiye. Je, kama mimi singelisimama Mungu kunipa kipawa cha Roho Mtakatifu, nyinyi mngekuwa mnakuja mtafuta kwa nani sasa? Ningekuwa niko wapi? Hata si nilikuwepo. Nilikuwa kwa baa, ningekuwa nishakufa kitambo. Mungenipata mimi wapi? Hata mungenijua.
Unajua mimi siko mlevi, niko mlevi. Hamngenijua. Lakini kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu umefanya mkanitambua. So kile kiko kizuri, tuache baraka zinazokuja kwa mtu zingine. Na wewe zikiingia kwa hii nyumba, usipeleke kwa chumba kingine. Kulia hapa hapo mahali ambapo umepata hizo baraka. Hata mimi mwenye nimeomba nikule kidogo. Wewe unataka kupelekea nani? Mwingine hajaomba. Unataka kubeba hiyo baraka, umepewa baraka ndio hii. Unatoa unapeleka hata mwenye hajafanyia kazi, unamwambia nimekuja na hizi baraka wewe kula kwa hii. Na mwenye ameomba haujampatia kitu. Hiyo tabia hiyo tuachane nayo. Kristo apewe sifa. Eka. So ni vizuri kila mmoja aache mwenzie abarikiwe. Ukiona mwenzio ameshika mimba, wewe umekaa hujapata mimba, wacha kuona wivu. Na wewe kusema niombeni pia nami niwe kama wewe. Angalia Ana na Penina, mmoja alionea mwingine wivu. Hata mimi nimekuja, Penina alikuwa anaambia Ana, mimi nimekuja tu juzi, nikipita tu kwa mume wangu tu wa mimba, nikipita tu wa mimba, mtoto piki piki piki. Na wewe tangu ulipokuwa hapo umepiga nduru zote mchana na usiku, baada hata huna mtoto. Akaenda kwa kanisa akaanza kuomba akinung'unika. Mungu akamwambia, mtumishi wake akamwambia, mbona unakuja kanisani mwa Bwana, kwa nyumba ya Bwana ukiwa mlevi? Akamwambia, mimi si mlevi, mimi mjakazi wako, mimi nina kilio changu ndani ya moyo wako Mungu wako, nimekuwa na miaka sina mtoto. Na akamwambia, nenda nyumbani kamjue mmeo, Mungu amesikia kilio chako. Hata hiyo siku mumeo hakuwa na kazi nyingi. It was just to pass by. Akatoka pale akaanza kutapika. Siku mbili tatu akaona tumbo imefura. Mwezi mbili tatu ya tisa akazaa mtoto. Very simple. Na yule mtoto akampatia jina. Alimpa jina nani? Yes. So lazima mwangalie, msiwe jinsi ile. Wanawake wawili wakati mmoja alikuwa hazai, akawa anaiba mtoto mwenzie. Waliondoka wakienda kwa mfalme, mfalme akawaambia, huyu mtoto ni wa nani? Yes, ni wangu, ni wangu, huyu ni wangu, ni wangu. Akasema basi huyu mtoto tuna kile kimebaki, tuweka hapo katikati, tuchukue panga tukatanishe katikati, huyu achukue kipande kipande. Mwenye mtoto akasema, ah, msikate. Na mwenye asiye mtoto akasema, ndio, leta panga. Mkubwa akajua, oh, unajua mwenye ukitaka kuua kile ambacho si chako hausikii uchungu. Mwenye alisema kwamba ah, msiue, mchukueni tu huyo mtoto mpeleke aende ndani, mimi nibaki tu. Mkubwa akajua basi, najua mwenye mtoto. Akasema nipeni huyo mtoto. Mama, amka, mtoto ni wako. Huyu akabaki hapa ameshikwa na butwaa. Kwa hiyo usije kutaka kukua kwa wivu, mwenzie akiendelea atakusaidia kesho, wakati ambapo wewe hauna chochote. Toweni unabii wa uongo wa kutafuta ili unataka kuonekana kwamba you are a prayerful man. Kama ni prayerful man, nataka uchukue hatua uje hapa, nikutume uende Katoloni, maliza kwa 21 days, ukuje uje na unabii Mungu amekupatia, ndio you are a prayerful man. Sio ile kidogo unakuja tu hapo umefunga siku tatu ukirudi unasema ndio Mungu amezungumzia. Na Biblia inatuambia kitu kimoja, wacha kuongelea mtu kile kilicho ndani ya jicho lake. Kwanza wewe toa kipande kilicho ndani ya jicho lako, ndiposa uone kija kwa mwenzio iondoke. Unatakaje kutoa kwa mwenzio na kwako hujatoa? Angalia fulani kwake hata hakuna, na wewe umekaa siku tatu pia ndio hujakula zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Kanisa la Kristo lipate kusimama na kusimama. Wacha kuona uwivu. Pamoja. Kwa nini mimi mmoja mimi ndio ningelikuwa naona nyinyi wivu nyinyi wote mnakuja kusumbua tu. Huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, mimi na yeye huyo mtu atakuja kwako na huyu tena. Ameketi beside you. Unamwona huyu tena. Hello. Wacheni tutengeneze nyumba hii, tumerekebisha nyumba imeshine na Mungu ameshuka na ameshine, na sisi tunataka nasi tushine, na Mungu atuletee utukufu wa kushine. Unajua hili zizi ndio nilikuja kulipanda hapa, imefanya Wakikuyu waliokuwa wanaishi hapa wanasemezana mudigane na mondo ushoje numokothaka na mondo usho numokokua, walikuwa wanasema muachane huyo mtu, mchawi aliyekuwa na majini ametutatiza, amekufa kwa sababu ya mtu mmoja. Si nguvu zangu, si uwezo wangu, ni mamlaka ya Kristo kwa Roho Mtakatifu. Hello. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tutukuze Yesu hapa kanisa. Hata kwa kanisa wengine wamefunguliwa wengi hapa. Siwaambia ninawakataza msikutembelee. Ukitaka kumtembelea wewe nenda. Lakini wameingia Illuminati na misalaba mirefu na makoja huko na mashingoni. Sifa nyingi. Sifa nyingi. So lazima msimame. Mwache Yesu atende kazi. Wewe unataka kuja hapa, unataka kwanza kusema ndio umeokoka. Na kule kwenu ulipotoka mapepo yamejaa huko. Wengine wanaingia hata mlangoni hapa. Wanafunga mlango haraka. Mama, ni nini inalia? Sikia. Na umesema kwamba nimebobea. Nilikuwa natoa unabii. Si ulete unabii kwa hiyo yakemea. Wachawi wamejaa. Siombe kama wachawi wamejaa wakufe. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache nyumba hii, tuache kung'ang'a wengine udogo usio kwa mahali. Tito anatuambia tuwakatae watu namna hii. Na ngoja niwaambie, ninapowahubiria hivi, ninaingia kwa masemi na moja. Alafu nikukute eti sasa wewe ndio umeanza kutoa unabii kwa huyo mtu mwingine. Mimi nimekwambia uniletee. Na mimi nakutolea unabii wa kukanyaga kichwa. That's when we agree. Nimekwambia niletee hiyo unabii. Kwanza tujadiliane Mungu atakuzungumzia. Sasa hivi Mungu asikuzungumzie. Don't not be wrong. I have never said that God does not speak to you. Let God talk to you severally. But will you come and we share? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo tuongee kwa pamoja. Kama ninakuwa ni nzuri, then we call whom we are supposed to give to. Aje nimwambie sasa tupatie wewe, nami nasikiliza. Sasa hiyo naanza kumwongelesha, unajua nimechukua imani nimeongelesha, naye Mungu atakuwa akiongea pamoja na sisi. Mungu hachelewi.
Mimi nasubiri kama Mungu anafanya kazi naye asimamishe msingi jinsi huu Mungu aliyesimamisha mikononi mwake. That's all. Hata kama sio sisi kupeleka maombi kwa Mr. Mkua, it was the end of the end. Hata Mungu anajua. Sitaki kufanua sana. Lakini yale maombi tuliyopeleka kwa Mungu tukaomba, ikavunja kila misingi, ikarudi kusimama. So tunataka nyumba hii, tunataka hata majeshi akikuja hapa anakuta moto inawaka, anachomoka. Hello, Bwana Yesu aendelee.
Amen.
So nafikiria Yesu amekuwa mwema, ametenda mazuri, ametuokoa na ametupatia kibali. Sasa nimesema usije ukaichukulia tu kwa nani kwamba nimeongea tu, nami nahitaji